Wanasema mcheza kwao hutuzwa, na mmoja baada ya mwingine maafisa hao wakapiga misamba hadi jukwaani kupokea tuzo zao. Francis Kimwetich Koskei wa kituo cha kitengo cha jinai cha Kitui ya Kati akitunukiwa tuzo ya afisa bora kwa wanaume, huku Nancy Mirasi wa kituo cha Kibra hapa jijini Nairobi akitunukiwa tuzo maradufu ya afisa bora wa kike na vilevile ya afisa wa pili bora wa kutetea haki za kibinadamu. Grace Asami wa kituo cha polisi wa utawala cha Butula katika kaunti ya Busia akinyakua tuzo ya afisa bora wa kutetea haki za kibinadamu.
Round of applause for all of these officers.
Katika kitengo cha vituo bora vya kuwafungia wafungwa walioko kwenye rumande, vituo vya Lumakanda iliyoko kaunti ya Kakamega, Buruburu na Parklands kama vituo ambavyo vimeimarika katika usalama. Aidha, kituo cha polisi cha utawala cha Kakamega Dispensary kikitajwa kuwa kituo kilicho na mpangilio na usafi wa hali ya juu. Wale waliofariki kutokana na mashambulizi ya kigaidi vilevile hawakusahaulika. Anthony Mwangi Njoroge pamoja na wengine 13 wakitajwa kuwa maafisa walio na ujasiri mkubwa. Wakuu wa polisi akiwemo waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet wakiwapongeza maafisa hao kwa kujitolea kuhudumia Wakenya kwa hali na mali. Ndiyo nyota ya polisi humu nchini. Maafisa hao wa polisi bila shaka wameonyesha mfano mwema kwa wengine, wakishauriwa kudumisha hadhi ya utendakazi wao kwa kuzingatia wito wa polisi ambao ni utumishi kwa wote. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.